Habari yako?
How are you?
Umetokea wapi?
Where are you from?
Ha?
Dodoma.
Ninaona sura mbili.
I see two faces.
Ndio.
Sura yako
Your face
Ndio.
na sura ambayo sio ya kwako.
and the face that does not belong to you.
Sawa.
Sura yako
Ndio.
Your face
iko kwenye ofisi ya mtu
is
Ndio, ndio.
Dar es Salaam,
in someone's office in Dar es Salaam.
Ndio.
na sura yake huyo mtu
And that
Ndio.
wewe umevaa.
person's face, you have it.
Ndio.
Ha?
Sijui
Hujui, lakini unajua kinacho unachopitia eh?
But you know what you're going through, right?
sana.
Ila hujui sababu.
Ndio, ndio.
But you don't know the reason behind.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hivi bora nikwambie sababu ya unayoyapitia,
Should I tell you the reason?
Uniambie nipone.
nikwambie sababu au nitatue shida?
Should I tell you the reason or should I undo the problem?
Eh?
Nitatue shida.
Nitatue shida.
I should undo the problem.
Ndio, ndio.
Niachane na sababu.
Should I leave aside the reason?
Nataka kutoka tu.
Na ndio kila mtu anataka hapa, tatua tu shida.
That is what everyone wants here, to just undo their problems.
Nikitatua shida itarudi, kwa sababu sio mwisho wa maisha.
It is not the end of life.
Yes.
Lakini nikipigana na sababu,
Oh, yes.
But when I fight against the reason, the problem will leave and it won't
shida itaondoka na haitarudi.
Amen.
come back.
Dada yangu, naandamwa na vitu
My sister, there are things that
Ndio.
ambavyo sio,
Sawa.
are not right.
kwa sababu umebadilishiwa formula ya maisha.
They've changed the formula of your life.
Ndio.
Ulivyokuwa
Ndio.
The way you are
sivyo ulivyo sasa.
Ni kweli.
is not how you are right now.
Umevuliwa taji ya ndoa
Ndio.
They've taken off the crown of marriage.
na ukavuliwa taji ya heshima kwenye uchumi.
Kabisa.
Yaani umekung'utwa,
Sana.
You were smitten.
na ulikuwa na uchumi na ulikuwa unaringa na ulikuwa mweupe.
Ndio.
You were very light-skinned.
Ndio. Kweli.
You were glowing.
Yaani alikuwa akipita na nywele zake iko.
When she used to pass with her hair,
Niliolewa mume wangu akafariki ndani ya miezi kwenye miaka 5 tu. Alafu nikapata mchumba mwingine mwaka jana, alivyotoa tu posa imeshindikana hata kutoa mahari.
Turudishe tusirudishe?
should we restore or not?
Rudishwe.
Ah, unamwamini Yesu?
Do you believe in Jesus?
Sana.
Nataka kwanza nikutoe Dar es Salaam.
Naomba nitoe.
I want to remove you from Dar es Salaam.
Sawa eh?
Ndio.
Na utatoka.
Ni kweli.
And you'll come out.
Kuna lugha ambazo mtu akiongea utafikiri amechanganyikiwa, lakini ndivyo ilivyo.
You think they are just insane, but it's how they are.
Huyo sio yeye.
She is not herself.
Huyo sio yeye.
Sio yeye.
This is not how she is.
Umetawaliwa na ndoto za makaburi.
You are dominated by dreams of
Sana, hata babangu
Ah?
graves.
anatokea sana, hata babangu anatokea kanipa 2000 imechanika.
Yeah?
Babangu alinitokea afa kanipa 2000 imechanika.
Unajua kwa nini unatawaliwa na hizo ndoto?
Nimezaliwa kimali sijui.
Do you know why you dream of such?
Kwa sababu mganga aliyepewa kazi ya kuhamisha formula ya maisha yako au nyota yako
Because the witch doctor was given the job to transform the formula of your
Ndio.
alienda sehemu inaitwa Kinondoni, kuna makaburi mengi.
star. They went to Kinondoni.
Kweli.
Katikati ya kaburi la watu wa zamani
There are so many graves.
Ndio.
In the midst of ancient people,
ndiko ilikoenda kufukiwa jina lako.
Ndio, na kakangu mmoja yuko Dar es Salaam.
that is where your name was covered.
Eh?
Na kakangu nilimwachia ziwa.
Unaona hizo vidole?
Abe, ndio.
You see
Unaona hizi vidole?
Naona.
Viko vitatu.
this ring.
Maana yake miezi mitatu maisha yako itabadilika.
There are three. For 3 months,
Amina, asante.
Hakuna kitu kinachokuumiza kama watu uliowasaidia
there's nothing that is hurting you.
Ndio, ndio.
As the people that you helped, now they don't
sasa hivi hata hawataki kushika simu yako.
Kabisa.
even want to pick up their phone.
Hey! Come out!
Deliverance is taken.
Come out! Wakaburi rudi kaburini.
Go back to the grave.
Mwanamke halisi mwenye nyota ya kibali arudi.
The real woman, let her come.
In Jesus name. Stand up.
Kwa jina la Yesu. Simama.
Be Yesu makofi. Naomba chupa tatu ya maji.
Clap your hands for Jesus. May I have 3 cups?
Nimekwambia miezi mingapi?
I told you
Tatu.
Na hizo chupa ziko ngapi?
3 months.
Tatu.
And how many bottles are you holding?
Utanielewa.
You'll understand.
Glory to Jesus.
God bless you.
Alafu aliyekuja kutoa mahari ni mtumishi, lakini amepigwa hata kutoa mahari imeshindikana.
Mungu akubariki.
Alafu ndio kaniambia nije huku.
Mtumishi,
A servant of God.
afadhali hata amekwambia uje huku.
At least he told you to come here.
Amebarikiwa, ameona njia ya utetezi.
He is blessed. He saw the way of defendance.
Amen.
Hongera mama.
Congratulations.
Sawa?
Sawa.
Akikuoa,
Ndio.
When he marries you,
angalia usiwe mchungaji, wewe ni mfanyabiashara.
be careful not to be a pastor.
Sawa sawa.
You're a businesswoman.
Sawa?
Ndio kabisa.
Wewe support huduma yake.
Ni kweli.
Just support his
Ni
Eh?
ministry.
kweli.
The eye of God at work.
Kwa nini unamfanyia mtu hivi?
Why are you doing such to a person?
Kwa miaka 10 haijaisha, nikaiuza, nikajenga nyingine, nikarudi pale pale imesimama vile vile. Alafu niko sehemu nyumba zote zimejaa wapangaji, lakini kwangu haiishi. Frame zipo tu.
Itaishaje wakati uko kaburini mama wanakutumia?
You were in the grave, someone was misusing you.
Kuna nguvu ya kusemewa na Mungu
There's a power being spoken on
Amen.
kupitia wakili wake.
behalf through his
Dada,
Amen.
advocate.
wachana na historia ya mabaya.
Ni kweli.
Set aside the history of badness.
Nazungumza kwenye zamu yangu.
I speak.
Mimi sio kundi nabii, ni nabii wa baraza.
Ami hata nimeuona usiku.
I am the prophet of the council.
Ha?
Usiku wakati nimelala, wakati nimeingia hapa saa 9 nimelala hapa kanisani. Nikaenda loji moja pale nikasema ngoja nilale kidogo, ukatokea na kitu ukaniwekea damu mdomoni.
Nikakuwekea damu mdomoni.
Kama kitu kama brush ya viatu ile ukafanya hivi akani.
Haya, fungua hiyo brush sasa.
Open that brush.
Oh yes.
Kuna watu wanaonaga nafanya utani hapa. Kunywa.
There are people who saw it like a joke. Drink.
Yaani hiyo brush inatakiwa umalize hapa hapa.
Tayari. Tayari, tayari, tayari. Kwisha. Makofi kwa Yesu. Wow. We mean it.
Hiyo ingine iliyobaki mbili.
The rest,
Amen.
Sawa?
okay?
Amina.
Ukanywe
Amen.
Go drink.
kwa raha zako. Naomba ipo.
Amen.
May I have an apple?
Bibi harusi.
Aha.
Mbona hamsaidii kuimba sasa?
Why are you not singing?
Hana mereme.
Tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende mama. Bibi harusi. Bibi harusi twende mama. Bibi harusi twende mama. Ye bibi harusi. Bibi harusi twende mama. Tumekusha maliza yote. Na msamaha tumetangaza. Yesu mwenyewe ametaka. Anakupa nyota yako. Bibi harusi. Bibi harusi twende mama. Kwa neno la msalaba tukiwa na upako mwingi, nenda la watoto wako, nenda na utukufu wako.